Naitwa Profesa Ushauri. Profesa Ushauri, leo ninaongea na vijana waliokimbilia mijini. Dar es Salaam ina watu wengi sana, lakini watu wa Dar es Salaam mna kwenu. Dar es Salaam kuna Waha toka Kigoma. Dar es Salaam kuna Wahehe toka Iringa. Dar es Salaam kuna Wanyakyusa kutoka Mbeya. Vijana wengi wanakimbilia Dar es Salaam wakizani kwamba Dar es Salaam ndio kuna fursa. Wametoka Mbeya wanakwenda Dar es Salaam, na wanaotoka Songea wanakwenda Dar es Salaam. Vijana wote wanajaa Dar es Salaam. Basi kijana mwenzangu, leo ninataka niongee na wewe, nisikilize mpaka mwisho. Usizani kama nakuponda, ila nakwambia ukweli. Umekimbilia Dar es Salaam na wengine hamna hata makazi. Mnakaa tu kwa ndugu, kwa marafiki, lakini mmeacha nyumba nzuri, mmeacha maeneo makubwa vijijini. Basi leo ninawataka mrudi kijijini. Mimi nipo kijijini leo, Profesa Ushauri. Nipo hapa ninakuonesha hii fursa. Hii ni miti mikaratusi. Unaweza ukarudi kijijini na kupanda hii miti, baada ya miaka michache ukawa milionea. Kwa nini usirudi sasa kijijini tupande hii miti? Upo unang'ang'ania kuuza barafu mijini wakati nyumbani umeacha fursa nzuri. Wengine mpo mnakula makombo huko mijini wakati nyumbani mmeacha vyakula. Ndugu zenu wanasaza vyakula huku vijijini. Basi mrudi huku kwetu. Uliokimbia Kigoma, rudi Kigoma. Uliokimbia Mbeya, rudi huko Mbeya. Na wewe uliokimbia Iringa, rudi huko. Hata uliokimbia Mpanda umeenda Dar es Salaam, rudi huko. Vijijini kuna fursa nyingi. Zamani tulikuwa tunakimbia vijijini kwa sababu hakuna umeme, lakini sasa hivi ninakuhakikishia vijijini kuna umeme. Mheshimiwa Kikwete alianzisha hii programu ya kupeleka umeme vijijini. Basi tunampongeza sana Mheshimiwa Kikwete. Sasa vijiji vina umeme. Kama ulikuwa unataka kuangalia video, basi sasa unaweza kuangalia video ukiwa kijijini. Mpenzi mtazamaji wa video hii, mshirikishe kijana mwenzio ambaye anakimbilia vijijini mijini,